Twende moja kwa moja kusikiliza Kukuruka Kara iliyoandaliwa na Abdalla. Humo ndani kuna mengi na tukirejea tutayazungumzia hayo machache yaliyoweka kwenye huko.
Mtangazaji, mwimbaji, mwigizaji na mtunzi wa nyimbo Vanessa Mdee amefunguka katika makala maalum ya podcast yake iliyopewa jina la Deep Dive with Vanessa Mdee, ambayo imeelezea matukio yote yaliyotokea katika maisha yake kwa kipindi cha muda mrefu. Vanessa amefunguka na kuongelea kuhusu familia yake, hususan mama yake kutokuwa na upendo uliobadilisha maisha yake, muziki na vita dhidi ya ulevi na shida za kuwa msanii katika ulimwengu wa kidunia. Mwimbaji wa ngoma kali kama Wait Kisela Hawajui amesema kuwa kwa sehemu kubwa ya mwaka 2019 alikuwa mlevi na kufikia hatua ya kulewa ili kupata amani ya kulala. Kwa mara ya kwanza Vanessa amesema alikuwa anaishi maisha ya utumwa katika muziki. Kwenye podcast hiyo aliwaambia mashabiki wake kwamba alitaka kuwajulisha ukweli kwa sababu hataki kuishi maisha ya fake ama can coated life, maisha kama pipi iliyofunikwa ladha, akimaanisha maisha ya muonekano mzuri na mtamu kwa nje ila yenye shida na changamoto ndani yake kufunikwa na pipi. Zaidi ya hapo, Vanessa amesema alikuwa na wasiwasi na ameongezea pia alikuwa na wakati mgumu mpaka kufikia hatua ya kutojua nini cha kufanya kwa sababu shinikizo hilo kwake sio la kawaida kwa mwanadamu. Vanessa ameongeza kuwa alikuwa na maisha kamili nje, lakini ndani alikuwa amefariki. Unaweza ukaisikiliza podcast hiyo kupitia kwenye mitandao ambayo inapatikana Vanessa Mdee. Tukiachana na hilo, msanii wa muziki Young Dee ama Young Dar es Salaam amejipanga kuachia makala maalum ambayo itaonesha jinsi alivyoachana na matumizi ya dawa za kulevya. Rapa huyo amezungumzia utumiaji wa dawa za kulevya na anasema kuna muda akikumbuka baadhi ya mapito huwa anaishia kucheka. Mwaka 2016 anasema nilipambana sana kuachana na hili swala kwa msaada wa watu wengi. Haikuwa rahisi washikaji zangu, ila Mungu yunami na alinipigania sana. Anaendelea kusema kuna sababu kadhaa zilizopelekea kunisaidia kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya. Hivi karibuni makala yangu ikitoka mtajua namna nilivyoingia kwenye hilo swala. Sababu ya kwanza ilikuwa ni timu yangu ya kipindi kile ambayo inajulikana kama MDB. Kusema ukweli, hawa watu walipambana sana na jambo langu. Nadhani sikupigwa makofi tu, ila ilinikwaza sana. Walipambana sana kunitoa huko, japo haikuwa rahisi hata kidogo. Sababu ya pili, Mheshimiwa Paul Makonda na kampeni ya kuzuia madawa. Ile ilikuwa na matokeo chanya sana kwa jamii, hasa kwangu mimi. Najua Mheshimiwa Makonda alipigwa vita sana kwenye swala lile, na najua wapo ambao hadi leo wanaliona jambo hilo likikaa kisiasa. Na najua wapo ambao hadi leo wanaliona jambo hilo limekaa kisiasa, lakini mimi nina ushuhuda wa namna ya kampeni ile ilivyonisaidia mimi binafsi na baadhi ya vijana ninaowafahamu ambao leo hii tunaendesha maisha yetu na familia zetu baada ya kulazimika kuacha kabisa matumizi ya dawa za kulevya kutokana na shinikizo la serikali. Ni msanii Young Dee ambaye naye anakuja na dokumentari maalum itakayoelezea maisha yake na utumiaji wa dawa za kulevya. Star muziki kutoka New Jersey nchini Marekani mwenye asili ya Senegal maarufu kama Akon amepokea kiasi cha shilingi trilioni 13 kutoka kwa kampuni ya uhandisi nchini Marekani kwa ajili ya ujenzi wa mji wa Akon City nchini kwao Senegal. Akon aliingia mkataba wa ujenzi huo mnamo Juni 6, 2020 na alipokea pesa hizo kutoka kwa wawekezaji ambao wanataka kukuza maendeleo ya mji huo katika awamu mbili za ujenzi. Katika hatua ya kwanza ya ujenzi huo unatarajiwa kumalizika mwaka 2023, huku vitu vinavyotakiwa kujengwa ni makazi, barabara, hospitali, shule, vituo vya polisi, hoteli, maduka makubwa, kituo cha taka na umeme wa jua. Ujenzi wa awamu ya pili utaanza mwaka 2024 hadi 2029. Kutajengwa na kutatengenezwa vitu kama viwanja, hifadhi, vyuo vikuu, shule kubwa, hoteli na sehemu ya soko kubwa la biashara. Akon ni msanii anayefanya shughuli za kimuziki nchini Marekani, ila kwao ni Senegal, na aliingia makubaliano mwezi Januari 2018 na serikali ya nchini kwao kuhusu maendeleo ya kujenga mji wake wa Akon City.